Taarifa za ujio wa Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa zilisambaa sana katika eneo hili la Nyanungu, kijiji cha Kegonga, Tarime vijijini. Wenyeji walimungoja kwa hamu, wakisemezana moyoni kuwa leo ni leo, pengine ujio wake ndio tamati ya kilio chao cha mipaka kati ya kijiji chao na hifadhi ya taifa ya Serengeti. Na alipowasili, mchungaji alikuwa hapa mapema kabisa kubariki mkutano huu.
Kwamba serikali yetu ni makini, Mama Samia, Mungu wa mbinguni, waziri aliyefika hapa, waziri wa mali asili na utalii, atatusikiliza.
Mgeni njoo mwenyeji apone, ndio msemo uliotumika kuongoza mkutano huu. Waziri Mchengerwa akiwapa nafasi mmoja baada ya mwingine kutapika nyongo juu ya kero zao zinazowakabili ili wakapate kupona.
Tunaona hata mbunge analia. Watu wengine wako pembeni hapo wanajifanya sijui wazee wa mila, wengine wanajifanya wananchi wameridhia, na kuna baadhi ya vyombo vya habari hapa vinatukandamiza, vinazungumza wakati wa mambo ya ambayo wananchi hayapo hata vichwani mwao. Mimi nikupongeze sana. Kwanza wewe unapenda uteuliwe, hata uwe kiongozi. Watu wanakuja hapa tunakaa, yani hata mimi ni kiongozi, lakini na wakati mwingine nafikia naogopa kuongea. Waliokuja wote wote, wewe nimekuweka namba 1, hujaja na ukiritimba. Mimi nikupongeze sana tena, wewe ni kijana mzuri sana, hongereni. Sina lingine hayo ulioambiwa, na hata sioni kama kuna sababu ya maongezi kuongeza. Viongozi wetu wameshamaliza.
Baada ya kujadiliana kwa saa kadha pande zote, kwa maana ya wakazi wa Nyanungu, Kegonga na serikali kupitia kwa Waziri Mchengerwa, wote wakamaliza tofauti zao. Lakini haikuishia tu kumaliza tofauti, bali kula kiapo kudhihirisha maridhiano hayo.
Sisi wananchi wa Tarime, Nyanungu, semeni kwa pamoja, tutashirikiana kwa pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na rais wetu Dr. Samia. Tutaishi kwa amani, kwa kushirikiana. Tutapeleka kero zetu kwenye serikali, tutapeleka kero zetu kwenye chama. Tuko tayari kuwa pamoja, tuko tayari kushikamana. Nawashukuru sana, asanteni sana.
Tamati ya kiapo hicho ndiyo ikawa tamati ya mkutano huu ambao wenyeji wanasema umefungua ukurasa mpya wa ushirikiano.
Serikali ikisema neno haitakataa kutimiza, itatimiza, itatutekelezea. Kwa hiyo tutaendelea kumuunga Mama Samia Suluhu Hassan, tunakubaliana na serikali yake.
Mimi hapa nilipo nasikia angalau kidogo moyo wangu leo umefarijika sana kumuona waziri alipofika kwenye maeneo yetu kutatua kero zetu.
Kwa msafara huu na yote ambayo yameongelewa, tumefurahi sana na tumefarijika, na yote tuna imani kwamba yatatendewa kazi.